Kawaida tu tuko kwenye harakati za kuokoa binadamu wenzetu. Katika ajali iliyotokea hapa mtaani kwetu, ndio hivyo kwenye harakati kama unavyotuona, tuko kwenye kusaidia raia wenzetu, binadamu wenzetu, na tumewasaidia kama ulivyo unaona vijana wote hapa tuliokuwepo kwenye ushirikiano wa watu wamoja, kwenye kusaidia vijana wenzetu, raia wenzetu, ndugu zetu, baba zetu na vijana wenzetu kuweza kupata msaada wao waweze kukaa sawa kwenye harakati zetu za maisha. Hii ajali imetokea, sisi tumepata tu taarifa, tulikuwa tuko ofisini kwetu tunafanya kazi zetu za kawaida, harakati zetu za kawaida kutoka gurudumu letu. Tulipopata harakati kujua kuna taarifa wenzetu wamepata ajali, ikabidi tufike eneo la tukio na kuweza kutoa msaada, na ndio kama unavyotuona. Tuna masikitiko makubwa kwenye kusaidia raia wenzetu. Kama unavyoona tumetoa mili binadamu wenzetu, tumetoa viungo vyao, wengine tumebeba mikono, utumbo wao, si ndio? Tuna masikitiko kama tulivyo vijana, na tumeamua kushirikiana kwa pamoja kuweza kusongeza gurudumu letu.
Mimi naitwa Yuda Bwire, nilikuwa ofisini na mshikaji wangu. Baada ya kusikia ajali imetokea, then tukaweza kuwasha gari na kukimbia eneo la ajali. Lakini napenda kusema kitu kimoja kwenye mazingira kama haya, tukiwa tunatokea gereji hapa, tuna gereji hapa Ngaramtoni. Ila nachopenda kusema ni kitu kimoja. Napenda kuwasisitiza sana vijana wenzangu kwenye matukio kama haya yanapotokea, tujali utu zaidi kuliko manufaa ya mtu binafsi. Kwa sababu tumefika eneo la tukio, wengine tumeanza kukimbizana sana na kuanza kupambana na wenzetu waliopata nini? Waliopata ajali. Lakini kuna vijana wenzetu ambao baada ya kusaidia kwanza wenzao waweze kusogea sehemu husika ya kuweza kuwasaidia kupata msaada, wao wanaanza kudonoa vitu vidogo vidogo.
Wanaiba marehemu, namwibia marehemu.
Umeona? Yaani napenda kusisitiza swala hili, sio kwamba tu kwangu mimi, kwa Watanzania wote.
Namwibia marehemu.
Vijana wenzangu kama mimi, tupende, kwa sababu mfano sisi tunahangaika kumsaidia mtu mmoja aliyeumia, anayemuomba mwenzangu hapa kwamba nisaidie kunitoa, si ndio?
Huyu mmoja yenyewe potea chupuchupu.
Lakini mwenzetu anaona kwamba akianza kusachi pale ndio swala la msingi. Lakini kikubwa tusaidiane kuwasaidia Watanzania wenzetu pale wanapopata nini?
Nataka uongee.
Wanapopata matatizo.